Mheshimiwa Rais, siku ya jana ulipokelewa kwa kishindo na ulisimama sehemu mbalimbali kwa sababu watu hawa walitamani wakuone na wazungumze na wewe, lakini wanafahamu wazi fursa ya kuzungumza nawe inaweza kuwa fupi. Kwa sababu hiyo, mimi dada yao, mtoto wao, kijana wao, nitaleta salamu zao kwa niaba yao. Mheshimiwa Rais, heshima hii ya kusimama mbele yako ni wewe umetupa wana Mbeya, ni wewe umetupa wana Nyanda za Juu Kusini, baada ya kumuona mtoto wetu ambaye ulimteua kuwa mbunge na sasa yeye ni naibu spika. Mheshimiwa Rais, vijana hawa, kina mama hawa, wazee hawa wanakushukuru sana kwa kumuona ndugu yao na kumteua kuwa mbunge. Mheshimiwa Rais, siwezi kuzimaliza salamu zao zote, lakini ufahamu neno moja kwamba wingi wao huu unaonesha namna ambavyo wao wanakupokea kwa mioyo ya shukrani kwa namna ulivyowatendea wema. Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena kwa niaba yao. Leo ni siku muhimu kwa taifa letu, ni siku ya Muungano. Tunakamilisha miaka 55 tangia Tanganyika iungane na Zanzibar, lakini wewe ukatupa heshima sisi wana Mbeya kuwa pamoja na wewe, lakini kupata fursa ya kukusikiliza utakapozungumza na wana Mbeya, utakapozungumza na umma wa Watanzania. Tunakushukuru kwa heshima hiyo, lakini pia tukupongeze sana kwamba unaudumisha muungano kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, hapa Mbeya tulipata maafa kwenye kata yetu ya Nzovwe, tulipata mafuriko. Mheshimiwa Rais, kaya zaidi ya 100 ziliathirika, na mimi niseme wazi, nalisema hili kwa sababu mipango madhubuti kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo si Nzovwe pekee, lakini hapa Mbeya jiji mipango imeshaanza na taarifa nilizonazo itatuchukua miezi 18 kutengeneza mfumo mzuri. Nikushukuru Mheshimiwa Rais kwamba fedha hizi ambazo ni zaidi ya bilioni 1 zitatuondolea maafa haya, kwa sababu kila mwaka tunakuwa ni waathirika, maana hili ni eneo lenye mvua nyingi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo niseme hivi, Mheshimiwa Waziri wa Afya amesimama hapo, sikusudii kurudia aliyoyasema, lakini nitaje mchango mkubwa uliotolewa hivi karibuni kwenye vituo vyetu viwili vya afya hapa Mbeya jiji. Mheshimiwa Rais, kata yetu ya Nzovwe imepata jumla ya shilingi milioni 700, milioni 500 ni kwa ajili ya ujenzi, lakini milioni 220 kwa ajili ya vifaa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu kata ya Nzovwe ilikuwa haina kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa ajili ya kituo chetu cha afya cha Iyunga ambacho umetuletea shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi, lakini pia milioni 220 kwa ajili ya vifaa. Sisi wana Mbeya jiji tunakushukuru sana. Pamoja na hayo, tunafahamu Mheshimiwa Rais, unafahamu kwamba wananchi hawa pia wanafanya juhudi katika maeneo yao kuhakikisha kwamba wanapata afya. Kata yetu ya Itezi, wananchi wa Itezi na maeneo ya jirani wamechangishana na wameanza kujenga kituo cha afya, na ikikupendeza Mheshimiwa Rais utuchangie kwenye kituo chetu cha afya cha Itezi. Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la elimu amezungumza Mheshimiwa Waziri hapa kwa ujumla wake, lakini tunakushukuru sana. Tumeona shule yetu ya Iyunga ikifanyiwa karabati, tumeona shule yetu ya Loleza ikifanyiwa karabati, na si hayo tu, tumeyataja hayo machache kwa mifano kwa sababu muda wa kusimama mbele zako ni mfupi. Mheshimiwa Rais, nimekumbushwa hapa kwamba muda wangu umekwisha, lakini naomba nilete mbele yako maombi mawili. Ombi la kwanza ni la umeme maeneo ya pembezoni ambayo tunaomba, pamoja na kwamba eneo hili ni jiji, tunatamani yale maeneo ambayo yanafanana na vijiji hata sisi tuchajiwe shilingi 27,000 kuunganishiwa umeme wa REA. Ningeweza kuyataja kwa majina lakini muda wangu hautoshi Mheshimiwa Rais. Ombi langu la pili kwako Mheshimiwa Rais ni ya sisi machinga hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa Rais, nianze kwa Kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri anayoifanya hapa jijini Mbeya, lakini mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Lakini sisi machinga tumepata changamoto kidogo. Tunaomba Mheshimiwa Rais useme neno, kwa kuwa uko hapa nasi tutapona. Mheshimiwa Rais, tunaomba ikikupendeza uturuhusu tutumie eneo la Mbeya Airport ambayo kwa sasa haitumiki, ili lile eneo sisi machinga tuweze kukaa pale tufanye biashara yetu kwa utulivu, na hatutasita kuingia mikataba na serikali ili wakati itakapohitaji ile eneo iweze kulichukua. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, leo umekuja kwetu useme neno nasi tupone. Mheshimiwa Rais, muda wangu umekwisha, lakini nimalize kwa kusema hivi: tunakushukuru sana kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa mzima wa Mbeya, lakini hasa hapa Mbeya jiji. Na utekelezaji wa ilani hii ni pamoja na kutuletea fedha ambazo Mheshimiwa mbunge yuko hapa atazungumza. Tumeletewa fedha zaidi ya milioni 175 kwenye mfuko wa jimbo, ambazo fedha hizo zinapitishwa na bunge ili mbunge husika azisimamie, lakini fedha hizi zinapatikana kwenye kodi za wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, unaposimamia mapato ya nchi hii, hata sisi hapa Mbeya jiji ule mgao unaotoa pamoja na kejeli ambazo watu wanaweza kutoa, pamoja na matusi watu wanaweza kutukana, lakini Mheshimiwa Rais bado umetuletea fedha na sisi tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, nimesema salamu za watu hawa siwezi kuzimaliza zote. Itoshe tu kusema yako machache ambayo sisi kama wanambeya tumeyaweka kwa pamoja kuonesha utekelezaji wa ilani ya CCM ndani ya Mbeya jiji, na mimi naomba unipe fursa nikukabidhi Mheshimiwa Rais, utaipitia taratibu kwa sababu nafahamu muda wangu ni mfupi. Baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana kwa kuja.